Karibu sana mtazamaji kwa channel yako hapa Constable Kenya TV, make sure na subscribe na share ndio wa kwanza kutazama video zetu zingine. Na mashindano ya CHAN basi yazidi kuendelea huku Uganda, Tanzania na Kenya wakiongoza kwenye group A, B na D. Na basi hivi sasa Kenya itaenda kupambana na Madagascar na Tanzania itaenda kupambana na Morocco, ambao juzi basi tuliona coach wa Kenya akisema ya kuwa basi Tanzania wataenda kuface the group of death ambao ni Morocco, na Watanzania wenyewe basi wakajitokeza wakasema ya kuwa wao hawaogopi Morocco, Wakenya ndio wanaogopa Morocco na Wakenya wanaogopa kucheza na Tanzania, ndio wakaipiga Zambia ndio wakaweze kupambana na Madagascar, lakini Tanzania ikaweze kupambana na Morocco. Na ni ushindani mkubwa ambao unaendelea pande za Kenya na Tanzania, lakini hivi sasa basi watu wamejitokeza na wakasema ya kuwa Watanzania mashindano yote hayo basi kila wakishinda wameahidiwa 500,000 pesa ya Kenya, lakini Kenya basi wameahidiwa pesa nyingi sana, ambao juzi walivyoshinda Zambia basi walipata 3 million Kenyan money, ambao Raila alitoa 500,000 na Ruto basi ni 2.5, ambao ni pesa nyingi zaidi ikilinganishwa na timu ya Tanzania pesa ambazo wanapatiwa. Naam, kuna Uganda nayo inasemekana pesa waliopatiwa ambao waliahidiwa na Museveni basi walipatiwa nusu, lakini pesa nyingine hawajapatiwa mpaka sasa. Inasemekana ama kuna fununu ya kuwa basi pesa hiyo wanaweza wasipatiwe. Naam, hizi hapa video kadhaa za Watanzania wakiongea kuhusiana na Morocco na vile ambavyo watapambana nayo siku ya Ijumaa. Naam, na Kenya nao wanasema kuwa wataipiga Madagascar na wao wako wanasema wanataka kushinda kombe ya CHAN, na huku pia Tanzania nao wanasema wanataka kupambana na Kenya ndio wakaweze kuwaonyesha kuwa wao ni mabingwa kushinda wa Kenya. Na hizi hapa video make sure unatizama, lakini kabla hujamaliza kutizama na kumbuka kuweza kusubscribe ndio ukaweza kwa kwanza kutizama video zetu zingine.
Mashemeji zangu wa Kenya, wa Kenya majirani zangu, mashemeji zangu, mnatuogopa Watanzania kwenye football. Mmetuogopa, mmetukimbia. Yaani mmetukimbia ninyi, mmekimbia kijanja eti kwa sababu ya milioni 2.5. How comes guys? Wale watu ambao unawahitaji upambane nao unawakimbia eti kwa sababu ya 2.5 million. Oh, sio kweli. Hiyo sio ukweli, hiyo sio kweli. Mmetuogopa, mmetukimbia kwa sababu mnajua kabisa kwamba tukikutana na Tanzania tunaondoka kwenye makundi. Sheria ya CHAN mnaijua. Okay, sio tu CHAN. Nadhani hata ni ligi kuu, not ligi kuu, I mean klabu bingwa na shirikisho, ni kwamba mshindi anayeongoza ligi kwenye kundi fulani anakuja kukutana na mshindi wa pili kwenye kundi fulani. Na mbona nyie mliwakazia Zambia mkawafunga Zambia ili muongoze grupu? Eti saizi mnajaribu kusema kwamba oh, walifanya vile kwa sababu waliahidiwa na Ruto 2.5 milioni. Kasongo awaahidi nyie 2.5 milioni ndio mshinda kuja kukutana na watu ambao mna hamu ya kukutana nao. No my dear, hacheni visingizio. Ni kwamba mmetukimbia. Ni kwamba mmetukimbia Wakenya, mmetukimbia. Acheni visingizio, acheni visingizio, mmetukimbia. 2.5 milioni kwa pesa Tanzania ni kama milioni 50.25. Yes, kitu kama hicho hapo. Sio pesa kufanya nyie mshindwe kukutana na Watanzania. Sio pesa kwa Wakenya kusema kwamba mshindwe kukutana na Watanzania. Kwa kifupi ni kwamba mmetukimbia, mmetuogopa. Mngeacha mtoke draw na Zambia, muwe washindi namba 2, ongoze Morocco nyie muwe namba 2, afu mje mkutane na sisi. Kwa nini mliwakazia Zambia? Kwa nini mliwafunga Zambia ili muwe namba 1? Msilete sababu ati kwa sababu ya hiyo pesa. No, mmetuogopa. Mmeona kabisa tukisema tukutane na hawa watu kwenye robo finali, aisee wanatutoa. Tena wanatutoa mchana kweupe, ndio maana mkatukimbia. Wakenya, bakini tu kwenye mbio. Huko ndio kitu mnajua, kwenye mbio. Sio Tanzania mbio hata hatujui. Hatuwezi kukimbizana na, yani hatuwezi kukimbia kati hatuone anayetukimbiza. Kwanza Biblia imeandikwa wenye dhambi watakimbia pasipo kukimbizwa. Oh, my dear, mmetukimbia, mnatuogopa. Acheni kurusha midomo. Oh, Morocco anakwenda kuwapiga. Sisi Morocco tuliwapiga wakati kundi lenyewe lile la kwenye ligi kuu, sijui ligi eti ligi kuu huku club B huku club bingwa. Tuliwakunguta wapo wote. Nyie mmewakunguta wale wachimba mitaro, si ndio tuwashinda wale wachimba mitaro? My dear, wale tunawafumua mchana kweupe kwa Mkapa toki mtu lupaso achomokagi mtu. Kwanza pale kwa Mkapa sisi rangi nyeupe tumeungana nazo sana kwa sababu wale watu waga tunawabutua sana. Rangi nyeupe kwa Mkapa tunaifumua. Yaani tunaifumua.
Tusubirie, afu na nyinyi mnakwenda kukutana na Madagascar. Madagascar hi! Mimi ni team Madagascar.
Na mkumbuke Madagascar haikuvotia Raila pale AU. Malipo ni hapa hapa tu duniani. On Friday we are doing this for you, baba.
Na tumewasikia wasemaji wa Tanzania kazi kutuambia vile Madagascar ni nzuri. Madagascar ni nzuri kwao. Sisi Madagascar hatuwatambui. Sisi hatuwatambui kwa chochote, hata kwa pesa, hata kwa chochote. Yaani Madagascar kuingia Kasarani ni hapa tu. Kuingia Kasarani, Onyango, Austin, yani game over. Na wewe Tanzania tumekurushia Morocco kama barua, kama maua, unasema underdog. Mwarabu unamuita underdog. Tanzania kwenyu itakaa mbaya. Sisi kwetu tuna raha, yani tayari tuko semi final. Affordable house ndakas, 2.5 ndakas, zile shot mbili mbili ndakas, yani kila kitu ndakas, na 500 ya baba ndakas. Yani sisi tunamaliza maliza, fagia fagia Madagascar ndani ya Kasarani this Friday bana. Na hii uoga yote ya Madagascar tunajua ni kwa nini. Ni juu mnajua mliangusha baba kwa kiti ya AU. Madagascar mliangusha baba kwa kiti ya AU. Kumbe ndio maana mnatuogopa, na sisi tulisema hivi. Hamjui beef yetu na nyinyi ilianza wapi? Ilianza pale kwa baba. Baba hata kutoa 500,000 au watu walikuangusha kiti ya AU, toa hata milioni 100. Yaani tutandike Madagascar kisawa sawa. Hawezi kuwa alikuangusha baba, hawezi kuwa alikuangusha kwa kiti ya AU na wewe ulikuwa chairman wa AU. No, Madagascar nyinyi ni wavuvi. Nyinyi mnaishi na samaki kwa maji. Hamwezi kuja kucheza na sisi binadamu. Tutawavua na zile neti za pale Kasarani. Tutawavua nyinyi watu wa Madagascar. Anyways, pale Kasarani tunachinja mtu, tunakata kata mtu mapanga cha mapanga le. Wewe.
Mambo vipi? Ndugu zangu wa Kenya, naomba mnisikize kwa makini. Mechi yenu na Madagascar, na uhakika 100% mnapita. Yaani na uhakika 100% mnapita. Sasa kupita kwenu dhidi ya Madagascar, mnaenda kukutana na uhakika 100% kwa spirit ya Uganda, mnaenda kukutana naye nusu finali Uganda. Uganda mnaenda kukutana naye nusu finali. Hivi mmeona Uganda alivyocheza na South Africa? Mna uhakika nyinyi wa Kenya mkikutana na Uganda mtatoboa? Nataka niwaambie ukweli. Gemu ya Uganda na yenu nyinyi, mjihakikishie kuacha au mbio za chani zikaishia hapo. Na ubaya zaidi, mtaenda pale pale Mandela Stadium, uwanja wa nyumbani wa Uganda. Kwa maana nawaambia wa Kenya, mkipita kwa Madagascar na uhakika 100% Uganda atapita hatua inayofuata, mtakutana naye na hapo naona shughuli yenu itakuwa imeishia hapo. Kwa maana wa Kenya, yes, mambo vipi? Wa Kenya mnakutana na Madagascar kwenye robo finali, quarter final. Naweza kusema ni game rahisi sana kwenu. Kwa nini? Madagascar hana wachezaji ambao unaweza ukasema yes, wanaweza kupambana dhidi ya Kenya, kwa sababu hata sisi Madagascar tulimfunga. Hata si wa TZ tulimfunga Madagascar. Kwa maana hiyo sio game ambayo itakupeni pressure kubwa sana uwanjani. No, ya kawaida sana. Kwa maana hiyo mkiwafunga msijisifu, kwa sababu hata sisi tumewafunga. Lakini mkifungwa tutawazomea, kwa sababu mmeshindwa kuifunga timu ambayo sisi tumeifunga, na sisi ndio tutadhihirisha kwamba sisi ni bora kuliko nyinyi. Kwa maana hiyo muangalieni Madagascar huyo wa Kenya. Wa Kenya naomba muangalie Madagascar huyo, anaweza akakuharibieni shughuli yenu. Kwa mkimchukulia easy. Sisi tulimchukulia easy kwa sababu tukaiona timu ya kawaida nini? Bana tukamfunga 1-0 tu. Bado kwenu nyinyi mkimchukulia easy kama sisi tulivyomwona easy, mnaweza mkapigwa. Sasa mkipigwa tutawazomea. Mkishinda hatutowapa sifa yoyote kwa sababu hata sisi tumemfunga. Ndio hivyo, kweli ndio huo. Lakini msisahau bana kunifuata kwenye akaunti yangu ya YouTube Mbela Champion. Mkasubscribe huko. Lakini nawaambia wa Kenya, angalieni sana Madagascar, mkimchukulia poa sana anawafunga. Nawaambia, na mkifungwa tutawazomea kweli wa TZ. Tutawazomea kwa sababu si Madagascar tusha.
Taifa Stars dhidi ya Morocco Ijumaa tarehe 22. Yaani Tanzania nzima, hili ni jambo la nchi nzima, hii jambo la kila mmoja. Hii sio Simba na Yanga wala Simba sijui na Azam, hii ni swala la nchi nzima. Kwanza kabisa tuna kila sababu ya kushinda hii mechi, yaani afe paka afe kipa afe beki, tuna kila sababu ya kushinda hii mechi na hatuna haja ya kuogopa. Mimi nawapa asilimia 60 Taifa Stars kushinda hii mechi dhidi ya Morocco na hapa asilimia 40, kwa sababu advantage zifuatazo. Morocco inatisha ikiwa na wachezaji wake wale wa kigeni, wale ikiwa na wachezaji wake ambao wanacheza nje. Morocco inatisha ikiwa na wachezaji wake akina Hakimi, akina nani, ila tofauti na hapo haitishi. Tuna advantage ya sisi kucheza nyumbani. Nyumbani tukiujaza uwanja ni zidi ya kile ambacho tunakifanya pale kwa Mkapa hatoki mtu. Hiyo kauli mbiu iende ikatumike hadi kwenye timu ya taifa. Tuna uwezo wa kufanya hivyo, tuna kila sababu. Sababu ya pili, tukifungwa na Morocco basi tutakuwa tumezalaulika na taifa zima la Kenya. Yaani Wakenya watakuwa wanatuona kama yani watoto wao sasa, yani tutakuwa tumeaibika pakubwa sana. Na uzuri wa hii game ni moja tu, hamna sijui home and away, hapana, ni game moja tu. Kwa hiyo tukikaza, yani wanajeshi wetu tukawatie moyo wakaze dakika 90, naamini tunatoboa kwenye hii mechi. Yani hakuna mechi ya kututisha, yani hakuna cha kututisha. Hii mechi tunatoboa vizuri kabisa. Yani walivyo wao Morocco kwa sasa, kwa wachezaji wao, yani better than wachezaji wetu, kwa sababu wachezaji wetu wana experience, wapo nyumbani, mashabiki watakuwa wamejaa. Yani sioni sababu za kufungwa. Yani labda kama tutakuwa tumetaka tukazalilike Wakenya wakatudharau, ila tofauti na hapo tuna kila sababu ya kushinda hii mechi na tunakwenda kushinda. Yani mimi nawapa asilimia 60 Tanzania, Morocco nawapa asilimia 10. Tofauti na hapo sisi ni wawekezaji, kwa tutakuwa tumeweka hela nyingi sana kwa Tanzania. Kwa hiyo msituangushe wakubwa, yani msituangushe wachezaji, tutawatia moyo wasituangushe.
Nimeona watu kama wameanza kuingia ingia uoga hivi. Na majirani zetu wa Kenya, mheshimiwa, kila ukiingia mtandaoni sasa hivi ni kama wanatujaribu hivi. Nimesoma comment jana, kocha wa Kenya anasema kwamba Tanzania tutaona walichokutana nacho wao kwenye kundi la kifo. Lile kundi la kifo lile. Lile kundi la kifo lile. Sijui Angola, sijui Kongo, ni kundi la kifo lile. Yeye ataona kwa Madagascar sasa. Kama anataka kujua kundi la kifo, ataona Madagascar wanaofanana. Tunatisha sisi. Yeye ndo ataona Madagascar wanafananaje. Tishia sisi Morocco. Sisi tulikuwa tunamtaka yeye. Ndio hivyo tu, jana kapambana. Ukitaka kujua Kenya wanatuogopa, jana wamepambana mpaka wamepata goli ili wakae juu pale watukwepe. Yeye kama ana hamsi angekubali ende sare ile. Afu aone moto.
Na sahi kila inchi, make sure president wako akikuahidi pesa amezichange into Kenya shilling. Usidanganywe. Ati sasa nasikia Samia amepea wachezaji wa Tanzania ati milioni 10. Wewe unajua hiyo milioni 10 ikichenjiwa za Kenya ni ngapi? Hebu tupige hesabu mniambie ni ngapi hapo kwa comment section. Bana, nataka kuambia hivi, Tanzania ni nchi ndogo. Hebu pigeni Morocco tukutane na nyinyi hapo mbele juu sisi Millionaire Club. Sisi Millionaire Club tumeamua tunataka kuchukua hii CHAN, hata tusicheze ati qualifiers za AFCON na A. Sisi tunataka kuja direct hapo AFCON. Wewe juu sisi si kama Tanzania bana.
Wanatanzania mmelia sana ati oh, tunaitaka hii Kenya, oh, tunataka tuwaonyeshe mpira, tumewatumia Morocco. Sisi Morocco tuliipiga na kadi nyekundu. Sasa pia sisi tunaomba huyo refari wenu awapatie kadi nyekundu, mpige hiyo Morocco. Sisi kama Wakenya tuko na raha sana, sababu tunajua hapo kwa Morocco mwendo mmeumaliza. Hapo ni mwendo wa goodbye, hapo ni goodbye, hapo hamtoboi. Watoto wa Samia Suluhu hapo hamtoboi. Na sisi tunataka kuambia hivi, sisi kama Wakenya tuko finali tayari, hakuna mtu anatusumbua.
Hii itakuwa ni dabi ya majirani ambao Kenya na Tanzania. Maanake tunapotoka, tunapoenda kwenye fainali, tunapoenda kuchukua kombe Kenya, fainali Kenya asiwepo. Lazima nimtoe Kenya kwanza ili ninapoenda kwenye hakika wa kwenda kwenye fainali, naenda kabisa Kenya nishamfanyaje? Nishamtoa. Ujue Taifa Stars sasa hivi imebadilika sana tofauti na kipindi kile cha nyuma ambayo Kenya walikuwa wanatuonea. Kipindi cha kina nani, mchezaji wao wa Tottenham yule alikuwa nani namba 6 Victor Wanyama.
Victor Wanyama Mugubi.
Tulikuwa tunafungwa sana Tanzania, lakini sasa hivi simu Taifa Stars kuna wachezaji ambao unaona kabisa watoto ambao wana hatari. Ukimpa goli yeye anashinda, kama Faisal Salum, mtoto wa Kizanzibari, mtoto wa Kitanzania, ana balaa. Ukija huku nyuma kuna ukuta wa Eliko, kuna Baka, kuna nani, kuna Shabalala, kuna Kapombe, hapa kati kuna Mudathir Yahya, hawa watu balaa.